Naam. Lile balaa jipya ambalo tulikuwa tunalizungumza sana hatimaye limetua katika NBC Premier League. Vipi kuhusu ligi ya mabingwa barani Afrika? Tayari bwana, kijana ambaye watu wengi walitamani kumuona anakuja kucheza katika ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini atakuja kucheza katika akiwa amevaa uzi gani? Mwekundu, mweupe, kijani, njano au nyeusi? Wengine ndugu zetu pia huwa wana blue siku hizi. Basi bwana, kijana amechagua kijani na njano, weka na karangi nyeusi. Anaitwa Allan Okello ambaye ni top scorer wa timu ya taifa ya Uganda katika michuano ya CHAN ambayo ilifanyika Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Hatimaye mabingwa watetezi wa ardhi ya Tanzania wana fainali wa kombe la Mapinduzi, lakini pia washiriki wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu hatua ya makundi 25-26, Dar es Salaam Young Africans wamemchukua kijana huyu na sasa ataenda kuuvaa uzi wa kijani na njano. Alois Sagara, ilikuwa ni moja ya ndoto ambayo wameiota mashabiki wa Young Africans kwa muda mrefu toka dirisha dogo la usajili lifunguliwe.
Yes. Ya, unaweza kusema hivyo. Unajua Allan Okello aliposhiriki michuano ya CHAN akiwa na timu ya taifa ya Uganda, alionekana kuwa mchezaji ambaye aliwavutia wengi. Sio kwamba kuna watu wengi walikuwa wanamfahamu tayari, ila kupitia michuano ya CHAN wengi pia waliweza kumfahamu na kuanza kuvutiwa na kipaji chake na kuanza kujiuliza kwa nini hatumuone kwenye vilabu vyetu vya hapa Tanzania, Simba, Yanga, Azam, Singida na vinginevyo, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa. Sasa hii leo Yanga wameweza kutimiza hilo kwa sababu wananchi wenyewe pia walikuwa na husudu kile ambacho anakifanya Allan Okello. Ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa sana. Nishawahi kusema ukitaja wale mastar kid kwenye nchi za East Africa wanaocheza ndani pale Uganda utamtaja Allan Okello, Kenya utamtaja Austin Odhiambo, lakini Tanzania utamtaja Faisal Salum, japo kwenye umri wa huyu Mkenya kwa maana Odhiambo ya umesogea kidogo, japo kwenye mpira wa Afrika inaruhusu kucheza.
Odhiambo. Asante sana Alois Sagara na mtazamaji wa Data Sports, pengine ilikuwa ni moja ya taarifa ambayo ulikuwa unaisubiri kwa mkubwa sana. Hatimaye bwana, yule ambaye usiyempenda, yule ambaye unampenda akatambulishwa katika mitaa ya Twiga na Jangwani, Allan Okello. He is green and yellow as we reported. Fabrizio huwa anapenda kusema hivyo, as I reported.
Ya. Hapa ishaanza na ile ya here we go.
Here we go. Bwana, Allan Okello ambaye tunamzungumza hapa, mchezo msimu uliotoka kumalizika akiwa na klabu yake ya Vipers, michezo 30 ambayo amecheza, klabu yake ikifunga jumla magoli 49, 15 wakiwa wameruhusu magoli 15, kwa goal difference ikiwa ni 34. Allan Okello yeye ametia nyavu zake 19 na huku akitoa assist 4.
Ya. Hapo kahusika kwenye 23 hiyo.
Mchango wa magoli 23, 49 ukitoa 23 hapo unapata 26 if I'm not mistaken, si ndio?
Ya. Ya, uko vizuri, uko sahihi.
Kwa hiyo kwenye magoli, yani ni nusu ya magoli ya klabu ya Vipers Allan Okello amehusika msimu uliotoka kumalizika na ndiye top scorer wa ligi kuu ya nchini Uganda.
Ya. Na hiyo ndio maana ya X factor player.
Okay.
Yes, mtu akiwa ni X factor player kwenye team ni lazima namba zake hazitapishana sana, japo amefunga zaidi kuliko kwenye kuassist, maana unasema mabao 19, assist ni 4. Ni mtu ambaye ana enjoy pia kuassist na ana huo uwezo. Ukiona mtu anafunga ina maana pia ana uwezo wa kufunga. Kuna watu ambao ni ma strikers lakini unamuona ana struggle kuweka mpira kambani.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwa Allan Okello kimekuwa sio kitu kigumu sana yeye kufanya hivyo, lakini pia kuassist bao 4 kwenye ligi kama ya Uganda sio namba mbaya, kwa sababu hapo anakuonyesha pia side yake ya pili kwamba mimi ni goal scorer mzuri, lakini pia ninaweza kutengeneza nafasi kwa wengine.
Kabisa.
Sasa anapokuja ndani ya Yanga kuungana kwenye kundi pia la wachezaji wengi ambao ni top quality players, tunaenda kuishuhudia Yanga ambayo ni bora sana. Pengine unajua usajili tunasema ni gambling, kwamba ndio step ya kwanza amesajiliwa ndani ya Yanga, lakini anakuja kuonyesha kitu gani ndani ya Yanga. Alikokuwa Vipers ameonyesha, alipokuwa na timu ya taifa ya Uganda kwa maana ya the Cranes ameweza kuonyesha pia. Sasa ndani ya Yanga, je, ataendeleza kile kitu ambacho alikifanya akiwa na Vipers pale Uganda au alikifanya akiwa na national team? Ni swala la kusubiri. Kuna baadhi ya wachezaji wamekuja hapa wakiwa bora sana, lakini baada ya kufika hapa wakawa wamepotea. Na kukumbusha kuna mchezaji upande wa pili alikuwa anaitwa Perfect Chikwende, alienda kule Simba, lakini alikotoka alikuwa ni mtu mwenye balaa, na hata alipokuja hapa Tanzania kucheza michuano hii ya ngazi za vilabu Afrika, alikuwa ni mchezaji ambaye mkimtazama unasema yes, huyu ni mchezaji mzuri. The same kwa Uchizi Vunga, unamkumbuka vizuri. Ni wachezaji ambao huku walikokuwa wanaonyesha vitu, wanapokuja kwenye ligi ya Tanzania kuna baadhi ya talents ambazo zimeshindwa kusurvive.
Chizifunga yupo kwetu?
Yes?
Chizifunga.
Amefanyaje?
Umemzungumzia?
Nimesema kwamba hajaja Tanzania, lakini wale wachezaji ambao walikuja na vilabu vyao kucheza hapa Tanzania kwenye michuano ya ngazi za vilabu barani Afrika wakaonyesha vitu na pengine mashabiki wengi wakawa wanavutiwa na vipaji vyao. Mtu aliyekuja kabisa kucheza akiwa na kipaji chake kizuri ni Perfect Chikwende, lakini pia Skudu Makudubela naye alishawahi kuja hapa akaonyesha vitu hivyo. Kuja ndani ya Yanga haikuwa bahati yake, akaonyesha kile kitu ambacho aliwahi kukionyesha huko nyuma.
Kabisa.
Sasa tunaombea kwa Allan Okello isiwe hivyo, kwa sababu tunafahamu uwezo wake binafsi, tunafahamu Allan Okello ni mtu gani akiwa na timu ya taifa, lakini pia akiwa na klabu yake ya Vipers ambayo alikuwepo kabla ya kutambulishwa na Yanga hii leo.
Mimi ninaamini kitu kimoja kutoka kwa Young Africans.
Yeah.
Usajili wa Allan Okello hajasajiliwa kwa lengo la kumkomoa mtu au kumfanya mtu mwingine ajisikie au watu wengine wajisikie vibaya.
Yeah.
Ni usajili ambao ni target ya mwalimu. Yaani mwalimu ndo anahitaji huyo mchezaji, sio viongozi wao ndo wanamhitaji mchezaji. Mimi ninavyoamini,
Lakini kuna mtu atajiuliza kwenye eneo analocheza Allan Okello, okay.
ndo nakuja huko. Yani ninachokiamini mimi, Allan Okello hajasajiliwa kwa sababu wanatakiwa kukomoana. Yaani kuna mtu fulani anakomolewa. Hapana, amesajiliwa kwa sababu ni uhitaji wa mwalimu. Mimi ninavyoamini kwenye issue za coaching na hasa katika transfer window hii tulionayo, kwa maana ya dirisha dogo.
Yeah. Yeah. Dogo.
Sio, unaelewa vizuri?
Yeah, yeah.
Yani dirisha dogo sio sehemu ambayo unaenda kusajili mchezaji kwa lengo la kutengeneza kikosi chako, no. Kufanya tu maboresho kwa pale ambako unaona bado hapajakaa vizuri, ndio maana likawepo.
Vizuri. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kwa Young Africans wameona bado kwenye eneo la winga wanahitajika kupata mchezaji mwingine kwa sababu walionao bado hawajampa mwalimu ile imani. Sio, naelewa vizuri, yani imani kwamba mimi naweza nikaanza mwalimu na nikakupa kile unachokihitaji.
Yeah.
Ndio maana hata leo kwenye eneo hilo bado hajapatikana regular starter yoyote.
Starter.
Sawa. Usajili wote ambao huo unafanyika kwa ambavyo mimi wanajua huwa najua inaweza kuwa ni usajili ambao kwanza unalenga kwenda kubadilisha muundo wa uchezaji wa timu.
Yeah.
Sawa, wengine wanasema ni tactical sign, yani inaenda ipo kiufundi zaidi kwamba usajili huu unaenda kubadilisha muundo wa uchezaji wa timu, kwamba sasa timu inabidi shift kutoka mfumo huu iende mfumo huu.
Yeah.
Ila kuna usajili mwingine ambao huo unafanyika una lengo la kwenda kuongeza nguvu au kwenda kufanya maboresho sehemu fulani ya timu ambayo inaonekana bado haijakaa sawa. Sasa ukiangalia usajili wa Allan Okello ni usajili ambao una target kwenda kufanya maboresho eneo fulani la Young Africans, sasa eneo la winga, si ndio?
Vizuri, yeah.
Na wala sio usajili ambao unaenda kubadilisha muundo mzima wa uchezaji wa Young Africans. Ndivyo ambavyo mimi ninaamini. Though kuna aina nyingine ya usajili kwamba mnasajili kwa for the long project, kwamba mnachukua vijana ambao mtawapa contract ya miaka mingi ili kuja kuwatumia zaidi mbele.
Yeah.
Sasa kwa Allan Okello anao nafasi ya kufika na kuanza kwenye kikosi cha Young Africans. Yaani itadepend tu na nini ambacho mwalimu atavutiwa nacho kutoka kwa Allan Okello.
Atakihitaji, ya.
Mimi narudia tena. Yaani kwa nini nasema Allan Okello ana nafasi ya kwanza? Kwa sababu nafasi anaenda kucheza Allan Okello haina regular starter.
Yeah.
Amekuwa akijaribiwa Edmund John, Malonona French Kola, Malona Mona, Celestine Ecua, si ndio?
Yeah. Celestine Ecua.
Wote wamekuwa na in and out. Yaani alijawa eneo maalum kwamba bwana sasa tunaanza na fulani, huyu ndo atakuwa anaanza kila siku.
Out, yeah.
Sasa Allan Okello akifika then akakliki tu vizuri, basi anakuwa regular starter kwenye timu, sawa?
Yeah.
Yani imebaki tu je, atafika na kufanya vile ambavyo wengi tumeviona akivifanya akiwa na Uganda pamoja na Vipers, au atafika then ikawa kama wachezaji wengine kwamba wamefika, namba zao zilikuwa nzuri, wameandikwa vizuri, lakini performance yao imekuwa ya kawaida sana. Inaweza ikawa hivyo. Yani ndicho ambacho tunasubiri kukiona. Ila concern about mchezaji mwenyewe, ni mchezaji mzuri, sawa, mchezaji mzuri.
Yeah.
Hamna Mtanzania ambaye atapinga kwamba Allan Okello sio mchezaji mzuri. Bahati nzuri wote tumepata nafasi ya kufanyaje?
Kumtazama.
Yani hayupo mtu ambaye atakuja kukuambia kwamba Allan Okello bwana, mchezaji wa kawaida sana. No, mchezaji mzuri, kila mtu amemuona kwenye michuano ya Chani, tumemuona pia kwenye michuano ya AFCON tumemuona, sawa.
Yeah.
Kwa hiyo imeenda ni tunasema ni usajili ambao sio unaenda kubadilisha muundo wa uchezaji wa Young Africans, bali Allan Okello ni usajili ambao unaenda kuboresha eneo fulani la Young Africans kimbinu wanabaki kuwa vile vile na wala hawabadiliki kimbinu kutokana na mwalimu ambavyo anawafundisha, ila kieneo kuna sehemu ambako kulihitaji maboresho na ndio maana Allan Okello akasajiliwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sio usajili ambao wengine kwamba wanavyoona kwamba usajili ambao mbona kama umelenga labda kuwakomoa watu fulani na kuifanya Yanga kuwa tishio.
Yeah.
No, ukiuangalia una target ya kwenda kuisaidia Yanga na sio kuifanya Yanga kuwa tishio.
Hata kama ni kuifanya Yanga kwa tishio, sidhani kama ni kitu kibaya, kwa sababu Yanga ambayo tunasema inasajili wachezaji ambao ni quality players, mwisho wa siku sio kucheza kwa ajili ya Simba peke yake, kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar, hapana. Yanga anatengeneza timu yake ili awe na uwezo wa kupambana na Giant wa Africa, kwa mfano Mamelodi Sundowns, Al Ahly, ile quality players ambao wanakuwa ndani ya Yanga ndio wanaweza kwenda kubatwa na wachezaji kama wanaopatikana Al Ahly au Wydad Casablanca. Kwa hiyo bila kuwa na wachezaji bora anaweza kuwa anapitia wakati mgumu. Anasema Yanga amesajili kwa kukomoa, sidhani kama inaweza kuwa ni point yenye mashiko. Siku zote lazima watu watengeneze timu iliyokuwa bora.
Na ndio maana sasa nikawa nakuelezea vizuri kwamba kwenye dirisha dogo la usajili, mfano kama hivi dirisha dogo la usajili lengo lake sio kutengeneza timu.
Yeah.
No, una target kwenda kufanya maboresho pale ambako unaona bado hapa hapajakaa sawa.
Kuboresha. Yeah.
So ukiingia kwa Pedro Gonçalves pamoja na uongozi wa Young Africans, kuna makubaliano wameingia ili wewe uendelee kuwa kocha wa Young Africans.
Gonçalves.
Na moja ya makubaliano ambayo haya tunafahamu tu yapo kwamba lazima Young Africans aendelee kutetea vikombe vyake ambavyo amevichukua.
Yeah. Vikombe vyake.
Lakini kwenye michuano ya klabu bingwa at least ufike stage hii, ndipo ambapo tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja. Ni kitu cha kawaida kwenye issue za coaching kwamba una malengo yako na mimi pia ninakuwa nina malengo yangu.
Yeah. Malengo yangu.
Kwa hiyo Pedro anaangalia kile ambacho kinatakiwa kuwa kipatikane kwenye kosi ya Young Africans, anaangalia na materials alionayo, then anarudi kwa Hersi anamwambia bwana, sawa mnahitaji hiki na hiki, lakini nadhani hapa tunapaswa kupafanyia kazi.
Yeah.
Hawa nilionao sio kwamba hawatoshi, ni wazuri, lakini huenda kiufundi wanaweza wakachukua muda sana kukaa kwenye hiki ambacho mimi nakihitaji.
Yeah.
Sasa hebu ingia kwenye chumba hicho uangalie nani ambaye anaweza akatufaa akaja akatimiza malengo ambayo sisi mimi na wewe tumefanyaje, tumekubaliana.
Umejiwekea, yeah.
Ndipo sasa unaingia wewe kama kiongozi unaingia unaangalia unasema mchezaji ambaye nimemfuatilia kwa muda, mfano kama Allan Okello toka 2019 Hersi anamfuatilia, then ameshaona huyu ni mzuri na amesha prove kwamba ni mzuri.
Yes.
Anaonyeshwa video Pedro nani Gonçalves anapitisha kwamba yes, mleteni huyu ndo huyu anafaa na anaweza akaja akafikisha kile ambacho sisi tunafanyeje, tunakihitaji.
Anafaa. Tunakihitaji.
Kwa hiyo ni usajili ambao upo tactical kwamba una lengo la kwenda kubadilisha eneo fulani la Young Africans na sio una lengo la kwenda kuibadilisha Young Africans iende kacheze vipi.
Yeah. Vipi?
Ila Yanga itabaki kucheza vile vile. Ila kilichopungua kuna eneo fulani ambalo Pedro alikuwa anaona kama vile halimpi kile ambacho yeye anafanyeje anakihitaji, ndio maana anahitaji lifanyiwe marekebisho.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo ukiangalia mpaka hapo uongozi unakuwa umeshafanya kazi yake.
Yeah. Kazi yake.
Sasa tunakuacha wewe kocha, timiza sasa malengo.
Malengo yake. Yes, unajua umezungumza pointi nzuri sana. Ukitazama pale ndani ya Yanga baada ya kuondoka Stephane Aziz Ki as number 10, alikuwa anacheza Pacome Zouzoua, lakini Pacome mimi namuenjoy zaidi akitokea upande wa kushoto, kwa maana ya pembeni ni wale
Sio unamuenjoy. Yaani ndivyo ambavyo Pacome anaweza akacheza vizuri kuliko ukimwambia akae, sababu ukimwambia akae katikati kwa maana namba 10, yani I don't know, lakini ni mada ndefu sana.
pembeni na kuna yeah.
Kila mchezaji ana sifa zake.
Yeah.
Ni kama Vini akishika mpira anapenda ndo Pacome.
Ball runners. Yes.
Ndio maana hata Singida walifungwa na Young Africans kwa sababu hicho, kwa sababu walimaki kichwani mwake huyu ni dribbling player.
Borkelia boya aondoke
Yaani mtu ambaye akiwa na mpira lazima afanyeje? Akokote. Ndio maana aliona space akapiga mpira mwenzake akaexploit good communication, Yanga ika
kambani. Sasa mimi ninatamani kuiona Yanga ambayo Pacome anacheza wide, ndani pale anaingia Okello kwa sababu ni versatile player pia, anaweza kucheza kama namba 10. Natamani hivyo kumuona Okello akicheza kama namba 10 ndani ya Yanga kwa sababu ana uwezo wa kushoot, ana uwezo wa kutengeneza nafasi, lakini pia ni mnyumbulifu. Kwa hiyo ninaona, unajua chuma ili kisipate kutu huwa kinapakwa grease.
Kabisa.
Sasa Okello ndani ya Yanga anaweza kuwa kama grease, kwamba kilainishi kwenye kikosi chao kwenye eneo la mbele pale, kwa sababu ni mzuri sana kwenye kutazama eneo ambalo anaweza kuweka mpira mahali sahihi, na pale kuna mtu kama kuna striker mzuri wanaye Prince Mpumelelo Dube, na kuna taarifa za Depu pia ni top top strikers. Achana na nyakati mbaya ambazo alikuwa anazipitia Prince Dube hapa nyuma, lakini hauwezi ukaacha ile quality yake as a striker. Ukimpa mpira kwenye nafasi nzuri ni lazima atakuadhibu tu. Kwa hiyo ninatamani kumuona Okello akicheza namba 10 pembeni huku sasa ukaendelea hata Max, japo Max mara nyingi nimemwona kama ni free role player, ni kama alivyokuwa Clatous Chama ndani ya Simba, kwamba ni wale wachezaji ambao Wanaenjoy kuzunguka maeneo mengi sana ya kiwanja.
Free role player.
Kwa nikimwona kushoto amekaa Pacome, kulia yuko Maxim pia japo ni free role player namba 10 pale una mtu kama Allan Okello, alafu juu anakuwa anamlisha namba 9 Prince Dube au Depu.
Sasa unaona wewe, mimi siwezi kuungana na wewe kwenye Allan Okello mwambie cheza namba 10.
Kwa sababu gani?
Utakosa baadhi ya vitu vingi sana kutoka kwa Allan Okello.
Okay.
Yaani Allan Okello to me, kwa ambavyo nilimuona kwenye CHAN, nimemuona kwenye AFCON, mchezaji ambaye akiwa na mpira anataka kuwa wide.
Yeah.
Akiwa wide. Yaani kila mchezaji, ndio maana wanasema hivi, kila player huwa anatakiwa apate muda wa kujua hivi mimi nikiwa eneo gani sahihi uwanjani naweza nikafanya vitu yani vitu kwa ufasaha.
Kwa uhuru, yes.
Sio naelewa vizuri. Kwa hiyo hata kwa Allan Okello, ili umuone Allan Okello anacheza vizuri zaidi akiwa wide, ndo anaweza kucheza vizuri, either wide au kwenye half space ndo anaweza akacheza vizuri, kwa sababu ni aina ya wale player ambao wanapenda kukokota mpira then afike mbele kwenye goli, either apige cross au opt shoot akiwa huko huko pembeni, au anakuja na option nyingine kwamba nita cutting inside, nitafanyeje?
Yeah. Yeah. Akati. Nitashoot.
Nitashoot. Sasa ukimwambia ingia katikati, kuna vitu tayari vinaanza kupungua kwake.
Unambana. Yeah.
Yaani kuna namna ambavyo hata kireceive mpira tu tayari kuna watu washafika.
Washafika.
At the end of the day unaweza ukasema mbona hachezi vizuri, kumbe eneo ambalo umempa ndio linaonekana kama sio eneo sahihi. Nitakupa mfano mzuri.
La kwake ya.
Jana kipindi Madrid tunacheza na Barca. Camavinga alikuja kucheza kama beki. Federico akacheza kama beki. Ni wachezaji wawili wazuri sana, lakini jana wakaonekana kama vile wamecheza mpira wa kawaida hadi Fede ikabidi atolewe uwanjani.
Yeah.
Sasa maeneo ambayo umewaambia wacheze sio maeneo ambayo wanaweza wakacheza kwa ubora ambao watu wanautarajia. Yaani yeye ana eneo lake ambalo akikaa atakupa kitu ambacho ni sawa leo umwambie Vini nenda kacheza namba 10, utashangaa.
Yeah. Ni bora zaidi. Kwamba Okello akicheza namba 10 sio kwamba hatakupa vitu, ila hatakupa kwa ubora ambao unatakiwa, unautaka.
Ambao wewe unafanyeje? Unautaka. Yaani sio kwamba atacheza, no, atacheza vizuri.
Vizuri.
Ni kama ulivyokuwa kwa Stefan Aziz Ki. Unamwona alivyokuwa akicheza kama namba 10, anacheza vizuri sana.
Yeah.
Ila mwambie Stefan tokea pembeni, atapata shida.
Inakuwa shughuli kidogo.
Kwa sababu yani kila mchezaji unaona anasema mchezaji lazima awe na skills.
Yeah.
Yaani skills zake as the player. Sasa zile skills nitazitumia wapi hizi skills?
Pacome Zouzoua yale mambo yake ya kuua, anatikisa kidogo mtu analala chini anaondoka, ndo anaenjoy hizo.
Sasa nitatumia wapi hizi skills? Sasa ukimwambia Pacome ingia katikati tucheze kama namba 10.
Unambana. Kafika namba 6 hapo, kuna center half amesogea kama wawili, anajikuta katikati ya watu watatu.
Yeye anapenda kudribble. Yeah, so kwangu mimi ukiniambia Allan Okello acheze wapi, nitakwambia mwache acheze wide.
Pembeni kule kule.
Ukimchezesha kama namba 10 kuna vitu kutoka kwa Allan Okello hatuweza kuvifanya kwa uhuru. Ndio hiyo inafika sehemu unasema mbona mchezaji wa kawaida tu, lakini kumbe wewe ndio unamweka maeneo ambayo hawezi kucheza.
Yeah.
Hii kesi ilikuwa ni Manchester United, sikumbuki ni msimu gani. Ulikuwa msimu ambao yani kocha anachezesha wachezaji namba ambazo
Alikuwa Amad Diallo. Unajua Diallo anavyotumika timu ya taifa ya Ivory Coast na alivyokuwa anatumika Manchester chini ya kocha aliyeondoka kwa maana ya Ruben Amorim ilikuwa ni tofauti.
ete
That's why kwenye mechi chache ambazo tumemwona Amad Diallo akicheza na timu ya taifa ya Ivory Coast alikuwa na impact kubwa zaidi, na ukitaji wachezaji ambao ni hatari zaidi kwenye kikosi cha Ivory Coast walikuwa wanaogopeka zaidi au waliokuwa fouled mara nyingi, waliokuwa wana shoot sana, alikuwa ni Amad Diallo kwa sababu ile ndio nafasi yake ambayo ni sahihi zaidi kwake.
kabisa kabisa. Na bana, nakushukuru sana wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi. Ni mimi Florence Renatus, mwenzangu alikuwa ni Alois Sagala, captain asiyekuwa na mambo mengi, mwite hivyo bwana, na mimi nitatafuta jina langu zuri zuri la kuja kujiita, sababu nimecheza cheza soka ikafika sehemu sasa yale mambo ya nikasema tuishie hapa tu, mimi nitafute kazi nyingine, hatuwezi kutumia nguvu za ziada hadi kwenye mpira wa miguu.
Jiite Odegaard.
Asante sana, Allan Okello is green and yellow. Until next time, bye.